Umewahi kutoa kwa mtu ambaye unampenda? Na je, unaweza kutoa hiki ambacho udada ametoa? Acha nikupe story ya mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Coilin. Ni mmoja kati ya warembo ambao sasa hivi wanaendelea kutrend kupitia mtandao wa TikTok.
Ah.
Hili baada ya kuhadithia story yake ya jinsi gani alitoa figo kwa ajili ya boyfriend wake ama mpenzi wake, na baadaye mpenzi wake akamuacha.
Mhm.
Upo hapo?
Eh, bana.
Bwana, figo ni vitu tofauti.
Ah, kwamba moyo na figo na vitu viwili tofauti. Sasa huyu mwamba noma.
Coilin, mdada Coilin ana reveal ama anazungumza jinsi gani alikutana na bwana wake ama mpenzi wake ama boyfriend wake, wakati boyfriend huyo akiwa na umri wa miaka 17.
Mhm.
Umeona, na huyu boyfriend akamwambia tu mwanzoni, aka open up akaambia, unajua mimi nimekuwa na matatizo chronic ya swala la figo, kwa hiyo nimekuwa na shida za figo muda mrefu sana.
Mm.
Wakati wamekutana tu, so kwa sababu yeye kampenda jamaa nini, akawaza isiwe kesi, akaenda zake hospitali mwenyewe kupima, kwani figo langu siwezi kutoa kwa mwamba.
Yeah. Mm. Mm.
Akaambiwa uwezekano upo, hamna shida. Akakaa naye chini, mwamba, mimi nakupenda, nitakupa hadi figo langu, isiwe kesi.
Mhm. Eh, eh.
Sika unanielewa? Akamtolea figo ngwenje ngwenje, wote wakawa wametoka salama kwenye hiyo operation na wote wakawa wako freshi. Baadaye kumpelekea figo. Baada hapo mapenzi kama kawa, lakini miezi 7 baadaye ndo akaanza kusikia kwamba jamaa alienda kwenye trip nini akamcheat.
Mhm.
Umeona, akamface mwamba kwamba mbona umenicheat? Umeona?
Baada ya kupata taarifa.
Bro akasema samahani na nini, lakini unaambiwa hakuchukua muda mrefu. Baada ya miezi 3 tu boyfriend yule alimpigia simu na kumwambia Coilin, bwana, mimi na wewe kama tumepangiwa kuwa pamoja, basi Mungu ataturudisha tu huko mbele, tuwe pamoja siku za mbele huko.
Mm. Eh, lakini kwa sasa
Lakini kwa sasa ningeomba uniache, naweza kuachana na wewe, mimi sitaweza kuwa na mahusiano na wewe. Sijui kama unanielewa.
bana.
Hapo una figo moja mjomba, na figo unajua likinunuliwa bei gani?
Ni hela nyingi.
Ni hela zake. Sijui kama unanielewa.
Eh.
What are your comments? What do you think? Je, unaweza kutoa figo kwa ajili ya mtu unayempenda ambaye sio mzazi wako wala sio familia yako, lakini boyfriend, girlfriend ambaye umemkubali sana, unaweza ukampa figo lako? Let us know. Mina underscore Aliko na Twitter, MWNA_LY.